Leo nimekuletea listi ya wasanii wa Donta TV, umri wao, miaka yao, wanatokea wapi, majina yao halisia ni yapi, mahusiano yao yakoje, na kama wana watoto basi wana watoto wangapi. So kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kufahamu wote, akina Tina, Boni, Kelvin, Loveness na wote ambao wewe unakubali sana kupitia pale Donta TV. Sasa muhimu zaidi cha kufanya ni kitu kimoja tu, kwamba nitakuletea data za watu wengi zaidi, waigizaji wengi zaidi ambao wewe unawafahamu. Sasa cha kufanya, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe unaoiona chini ya hii video, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utakuja kuniambia ni nani ambaye ulikuwa hutarajii kwamba yupo kama hivyo ambavyo mimi nimeweza kukwambia hapa kwenye hii video. Kwa hiyo tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe, lakini pia like video, alafu mwisho kabisa utashare video hizo kufikia watu wengi zaidi na wao wapate kutoa comment yao kutokana na kile ambacho wanaweza kuwa wamekitazama hapa. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Utapata madini mengi sana hapa hapa. Sasa bila kuchelewesha muda, naomba tuanze tu na namba moja, ambapo hapa tunakutana na Dennis. Wengi tunamfahamu kwa hilo jina, lakini jina lake halisia jamaa anakwenda kwa jina la Derek Gerard. Ana umri wa miaka 33, ana mtoto mmoja, lakini jamaa hajaoa. Na mkoa ambao anaotokea Dennis anatokea mkoa wa Njombe. Namba mbili tunakutana na Tina. Wengi tunamfahamu kwa hilo jina, lakini jina lake halisia anakwenda kwa jina la Christina James. Ana umri wa miaka 27 na hana mtoto yoyote wala hajaolewa, lakini mkoa anaotokea anatokea mkoa wa Pwani. Namba tatu tunakutana na Kendi. Huyu tunafahamu aliacha kuigiza muda muda kidogo kutokana na tunafahamu kwenye movie lazima kila mmoja anakuwa na mwisho wake. So Kendi ni mmoja wa waigizaji pia wa Donta TV, anaigiza kwenye movie nyingine. Huyu jina lake halisia anakwenda kwa jina la Khadija Ibrahim. Yeye ana umri wa miaka 29, ana mtoto. Na kama utakuwa unakumbuka ni kwamba hata kipindi alipokuwa anaigiza kwenye hii movie ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi alikuwa mjamzito. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba mimba yake imekua, wakaona sio kesi bwana, ngoja aweze kukaa pembeni ili aweze kulea, and finally sasa hivi ana mtoto, lakini pia ameolewa na mkoa ambao anatokea Kendi anatokea mkoa wa Dar es Salaam. Lakini namba 4 tunakutana na mamake na Kelvin ambaye jina lake halisi tunamfahamu kwa jina la Rehema Amir. Ile ndio jina lake halisia kabisa, na ana umri wa miaka 56. Ana watoto wanne na mkoa ambao anatokea mkoa wa Dar es Salaam, na yeye ameolewa pia. Hii haina discussion. Lakini pia tunakutana na Oti ambaye jina lake ni jina lake halisia. Jina lake halisia kabisa kwa majina yote mawili anakwenda kwa jina la Oti Kibembe. Ana umri wa miaka 30. So ukimuona kama alivyo, kuna wengine wanaweza kaona mbona kama jamaa anaonekana mdogo, wengine wanasema mbona kama jamaa anaonekana mkubwa hivi, lakini Oti ana umri wa miaka 30, lakini pia mwamba hajaoa ila ana mtoto mmoja. Kwa hiyo hajaweza kuoa lakini kafanikiwa kumpata mtoto mmoja na anatokea mkoa wa Ruvuma, huko ndo nyumbani. Ijapokuwa kabila lake sijui ni lipi, lakini asili yake ni mkoani Ruvuma. Kabla sijaendelea kukutajia listi ya watu waliobakia, mimi nikuombe tu kama ulikuwa bado hujasubscribe, tumia sekunde moja tu kulibonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa hivi. Ni kitendo cha sekunde moja tu, libonyeze, alafu kitatokea kialama cha kengele, ukikibonyeza utachagua option ya kwanza kabisa, hapo utakuwa umetisha vizuri kabisa. Tuendelee kama kawaida na namba 6, ambapo hapa tunakutana na Rati. Huyu tunafahamu kidogo ashagatoroka na pesa za watu huko kitambo sana. Rati jina lake halisia anakwenda kwa jina la Lailati Faki. Hili ndio jina lake halisia kabisa, Lailati Faki. Ana umri wa miaka 29, ana mtoto mmoja, lakini pia ameolewa. Ingawa data za kwamba mkoa gani anatokea mpaka sasa hivi hazijawekwa clear. Lakini ikumbuke kwamba hapo nilikuwa namzungumzia huyu Lati wa mara ya pili, sio yule Lati wa mara ya kwanza. Hapana. Na namba 7 tunakutana na Mr. Gamba ambaye sasa hivi kwenye movie ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada ya Kazi, jamaa tayari ameshagaridi kitambo sana. Sasa huyu ana watoto, japokuwa haijulikana na watoto wangapi, na anatokea Msongea. Hizi ndio data pekee ambazo niko nazo kuhusiana na Mr. Gamba. Jina lake halisia bado halijawekwa wazi, lakini pia ana watoto wangapi haijawekwa wazi, ila inajulikana kwamba ana watoto. Namba 8 tunakutana na Kelvin Khan. Nadhani hapa ndipo ambapo watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu zaidi. Jamaa ana umri wa miaka 31. Unajua Kevin ameanza kuigiza kitambo sana. Watu wengi wanaweza kumchukulia tofauti na vile ambavyo jamaa alivyo, lakini kwenye game jamaa yupo kitambo sana, alihaso sana, amejitafuta huko sana mpaka sasa hivi ambapo unamuona vile sasa hivi Kevin alivyo, utambue kwamba amepitia hustling sana tangia miaka 2016 huko alipomalizaga form 4, jamaa alikuwa anapambana sana na alimaliza akiwa na age kidogo imeendaenda. Lakini jamaa ana mtoto mmoja na ameoa mwanamke wake yuko Tabora na ametokea mkoa wa Tabora pia. So in case ulikuwa unajiuliza vitu vingi, ulikuwa hujui kuhusiana na Kelvin, data ambazo ziko correct kabisa ni hizi hapa hivi, miaka 31, lakini pia ana mtoto na ameoa na anatokea mkoa wa Tabora. Namba 9 tunakutana na Loveness. Wengi tunafahamu kwa hilo jina, lakini kwa faida ya wale ambao wasiojua jina lake halisia, anakwenda kwa jina la Lisa Abel. Yeye ana umri wa miaka 26 na hajaolewa na hana mtoto pia, na anatokea Tanga.
Tumalizie namba mwisho kabisa na Boni, lakini kabla tujamalizia, mimi ni kusiko mara nyingine tena, kama ulikuwa bado hauja subscribe, tunakuomba tutumie sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa, lakini pia like video, alafu kwenye comment section utatuachia maoni yako na utashare video pia iweze kufikia watu wengi zaidi. Kwa mwisho kabisa ni Boni ambaye tunamaliza naye kwenye hii list ya leo, ambaye ni namba 10, ambaye jina lake halisi anakwenda kwa jina la Jarufu Hamadi. Hilo ndio jina lake halisia kabisa, na ana umri wa miaka 29, lakini pia jamaa ana watoto wawili. Nadhani hapa hii itawashangaza watu wengi zaidi, kwa sababu sidhani kama kuna mtu alikuwa anajua, lakini Boni ana watoto wawili, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba jamaa hajaoa. Anatokea mkoa gani? Data zake bado hazijakaa poa kwamba anatokea mkoa gani, lakini ukiwa ukitambua tu kwamba ana watoto wawili lakini pia hajaoa. Je, ni nani ambaye ulikuwa hutegemei kwamba angeweza kuwa kama hivyo ambavyo umeweza kuzipata data zake? Tuambie kwenye comment section, lakini usisahau kusubscribe, alafu utabonyeza kialama cha kengele hapo, utakuwa umetisha sana, kwa sababu video inayofuata itakuwa ni video ambayo itakuwa ni nzuri sana kwa upande wako. So point ya msingi, subscribe, share videos kufikia watu wengi zaidi. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe. Tukutane katika next video.